Owen katulia zake pale sebuleni na kula zake movie kidogo. Juni katokea zake chumbani kapiga sketi moja noma sana. Owen kuona hivyo, we mtoto mwenyewe rangi ya mtume. Ayayayayaya. Juni anamwangalia tu, kuda dek. Haki ya nani ni bonge ya pisi, unacheki kuanzia hapo? Yani haki ya nani mimi ukinikabidhi hapo. Hey, kidogo Eva anamuita Owen. Jamani kushtuka, unaangalia nini? Mimi naangalia nini kwani? Mimi siangalii kitu. Mimi naangalia mambo yetu ya mbele itakuwaje? Si unataka nijenge? Na wewe? Wewe nani kakwambia univalie sketi ya hivyo? Unasemaje? Kwa nini umevaa sketi ya hivyo? Mchizi Owen ni bado anachunguza tu. Junior kaamka akamwambia, kwani mimi kuna shida gani? Tatizo lako huyu boyfriend wako huyu ni beberu. Owen alivyosikia hivyo akaanza kumind. Nani beberu? Nani beberu? Eva naye akamzigeuzia, ni wewe hapo. Yaani na wewe una akili mbili kweli. Sasa nimefanya nini? Nimekuona kabisa unaangalia, nimekuona naangalia. Sasa umeona nini? Umeona nini? Mimi nimeangalia nini? Wewe ulikuwa unamwangalia. Mimi nilikuwa namwangalia. Mimi nilikuwa nampa onyo. Amekuja hapa, mimi nilikuwa naangalia TV. Sawa, amefika hapa akaweka nne. Na yeye kanguo kake kale kafupi fupi anataka anitege. Mimi nikaanza kumwambia taarifa ya habari umeiacha wazi. Sasa mimi nifanye nini? Nisimwambie? Ile namwambia na wewe ndo kaingia. Na wewe ndo kaniona. Mimi sio mtu wa hivyo. Hivyo unafikiria mimi nina tamaa sana. Mimi ukikaa uchi mbele yangu na kuchapa vibao. Ndo hivyo. Haya, hii hapa ni intro. Sasa Juni ni pisi moja hivi kali kinoma yani. Sinaona hii mtoto rangi ya mtume. Akajidai huyo akaenda kukaa kwa boyfriend wake. Alichokutana nacho unataka kukijua, kaa na mimi. Hii ni 4 FLiX. Sasa twenzetu. Sasa mzigo ulianzia nyumbani kwa jamaa mmoja anaitwa Patrick. Patrick ndio hapa mchizi. Patrick na Juni ni mtu na mtu wake, yani mtu na bebe yake. Umeona eh? Patrick kaona baridi bwana usiku, kabidi amchukue Juni huyo moja kwa moja mpaka nyumbani. Kafika pale ndo kumtambulisha. Afu Patrick na Eva ni mtu na dada yake, yani mtu na mdogo wake. Patrick ni mkubwa, Eva ni mdogo. Ndo kamtambulisha pale, bwana huyu mdogo wangu si unamkumbuka eh? Namkumbuka. Wifi za saizi salama, habari njema kabisa. Umeona? Patrick akamwambia pale, sasa Eva, bwana huyu hapa ni wifi yako, umenielewa eh? Ehe. Sasa kuanzia leo na siku zote zinazoendelea atakuwa anakaa na sisi, sawa? Ehe. Eva kusikia hivyo tena, mbona taarifa nyingine mpya hii? Sema hamna namna mwanangu, ndo brother ameamua. No way out. Kilichofuata ni kumchukua June kumwambia mama hemu umechoka sana, twenzetu chumbani bwana ukapumzike. Eva, hem tuandalie chakula kizuri kabisa. Hivi umepika? Basi kama hujapika tuandalie chakula kidogo tukapumzike kidogo tuje tule, sawa? Hao wakapanda zao ngazi wakasepa. Eva kabakia kawatumbulia macho tu, umeona? Hawa kuna nini? Umeona bwana? Haya, Patrick na June wamekaa chumbani wakaona njaa, msosi au hivi. Patrick huyu hapa kabidi ashuke kule chini kumuuliza mdogo wake, vipi? Mbona masuala ya jikoni mimi nusu mimi sisikii, vipi bwana? Katupikie basi. We, nani akapike? Eva kagoma akasema nani akapike? Mimi? Ah, wapi mimi sipiki. Kapike mwenyewe, na yeye si ni mwanamke, aingie jikoni akapike. Hivi Eva, una akili kweli? Hivi unajua unaongea na kakako? Kampikie wifi yako, ni mgeni yule. Wapi? Eva ndo kwanza anacheka, ambia kaka, mbona mambo hayo eh? Sikiliza, mimi hapa sipiki. Kama yeye ni mwanamke aingie akapike, na kama unataka sana, unaona yeye hawezi kupika siku ya leo, basi wewe nenda kapike. Jamaa Patrick akaanza kumind. Hivi unaniambia hivyo mimi? Mimi si kakaako kabisa. Aha, umeanza kuwa na kiburi humu ndani, si ndio? Ni kwangu lakini unaniletea kiburi. Sasa nitakukomesha kiburi chako. Si unakataa kupika? Ngoja nitakuonyesha. Umeona? Patrick kabidi ajikate mdogo mdogo, huyo kaingia zake jikoni, kaenda kupika bwana. Yaani mzigo bado mbichi, afu tunaanza kuona show humu ndani patamu mwanangu. Umeona? Haya. Asa usiku umefika, Eva kashindwa kulala mwanangu, kabidi ashuke mpaka pale sebleni kakuta brother yake anakula movie bwana. Umeona eh? Vipi? Mbona hujalala mpaka sasa hivi? Kaka mimi nimeshindwa kulala, nataka tuongee. Ah, unataka tuongee? Okay, hamna shida. Kaa chini, kaa chini tuongee. Haya, niambie mdogo wangu tatizo nini? Kaka mimi kwa kweli mimi sijafurahia. Hujafurahia nini tena? Hivi kaka kweli unawezaje kuleta mwanamke ndani afu mimi hujanipa taarifa? Ah, hasa nakupaje taarifa? Kwani wewe ndo mwenye nyumba eh? Mimi nimemleta kwa sababu mimi ndo kaka na mwenye nyumba, nimeamua kumleta. Sawa? Aha, sawa, basi haina shida. Lakini sasa kaka, basi tukubaliane kitu kimoja. Kwa sababu yeye amekuja kukaa hapa nyumbani kwako, basi na yeye afanye kazi zote humu ndani, sawa? Ah, mdogo wangu, haya nimekuelewa, hamna shida, atafanya. Sawa, sawa. Patrick anajua mdogo wake anatania, umeona eh? Yeye anafurahi, anajua ni utani, kumbe Eva amemaanisha bwana, umeona? Hata ile tabasamu lake inaonyesha kabisa Eva amemaanisha, yani humo ndani Juni ataona moto. Wakaendelea kucheki movie pale. Patrick anampenda kinoma mdogo wake. Na kweli bwana, kesho yake Eva hana masiala, ameamka asubuhi, kaoga vizuri, kakaa kwenye game pale, ndio anacheza game, yani ni kupiga tu mayowe kidogo. Juni anakuja pale, kamkuta wifi yake. Umeona eh? Eva, za asubuhi. Za asubuhi. Samani, nafikiria umeamka salama. Haikuhusu, una shida gani? Sawa. Samani, kaka yako sijui yuko wapi, nimemtafuta lakini nimemkosa. Mimi mwenyewe hata sijui yuko wapi. Weka mwangalie nje, ukimkosa sijui hata yuko wapi, au mpigie simu. Juni kabidi tu aondoke, maana majibu aliyopata yenyewe yana suggest maisha sio mazuri humo ndani. Eva ndo kupiga makelele tu, ana enjoy game humo ndani. Noma sana. Haya, sasa siku hii hapa bana, Eva katulia zake pale sebleni, kasikia hodi na gongo, kwenda kufungua ni dada mmoja anaitwa Priska. Priska na Eva ni mtu na best friend wake, yani ni marafiki, ni mashosti, ni mashoga. Umeona eh? Noma sana, wamepokeana vizuri pale, kukaa kwenye kochi. Eva ndo kumwambia rafiki yake, hey, jamani umependeza. Hey, kawaida yangu na uzuri unachangia. Sema kuna jua nje. Jua limeshamnyoosha dada wa watu, dada Priska, jua limemnyoosha kinoma. Basi wakakaa pale chini wanafurahi kinoma. Eva anasema da, yani rafiki yangu afadhali umekuja. Kwa nini? Yani nilikuwa niko bored kweli humu ndani. Hey, uko bored kivipi jamani? Kwenye jumba lote hili. Halafu humu ndani si amekuja wifi yako? Kwani amuonge naye? Eva alivyosikia hivyo kabadilisha na sura kabisa. Akamwambia nani? Mimi yule. We, hebu usinitajie nisije nikaua mtu, yani na hasira naye. Hatuwezi hata kuongea, yani hatuongei kabisa. Mimi natamani hata aondoke humu ndani, sijui atafanyaje. Priska akamwambia kwani shida nini? Kwani hujamwambia kakako? Nimemwambia, niache. Nimemwambia. Sema Nice hata hajaelewa. Amechukulia tu jambo juu juu, Nice hajaelewa kabisa. Priska kusikia vile ikamwambia sasa shosti yangu, ngoja mimi nikupe dili, ngoja mimi nikwambie. Sikiliza, inabidi ubadilishe mtindo wa kumfukuzisha huyu dada, sawa? Sasa nikupe wazo. Hakikisha humu ndani anajuta kukaa. Yaani mpatie moto, ule moto ambaye hajakutana nao katika maisha yake. Afu nikwambie kitu, akishakutana na huo moto ataondoka mwenyewe tena kwa kukimbia. Eva alivyosikia hilo wazo akasema, kweli hapo umenena kweli kweli ili wazo. Eva akavuta hisia, akavuta picha pale. Priska akamwambia mkaniletee kinywaji bwana, mimi na shida na kinywaji na njaa kwanza hapa, jua limenipiga. Eva akasema unisamee rafiki yangu jamani, ngoja nikakuletee. Ndo kuamka na kwenda zake ndani. Sema Eva naye pisi noma sana. Haya, ngoja tuone ushauri wa rafiki yake utafikia wapi. Sasa shauri kaanza mule ndani. Siku hiyo Junior ametulia zake hapo anakula movie kutoka FLiX, katulia vizuri. Kidudu mtu huyu hapa bwana, Eva huyu hapa. Nimekumbuka kuna kipindi jamani, kuna igizo, kachukua remote kabadilisha pale. Umeona? Sasa Junior kaambia sasa ndo mambo gani, mbona badilisha jamani? Mimi naangalia movie hapo. Kwani usingeniambia kama kuna kipindi ukabadilisha? We. Eva majini akapanda, akamwambia we nikombe ruhusa we nani? Nikombe ruhusa kwa kakangu nani? Kasema achana na mimi kabisa. Kama ungekuwa unataka uhuru, ungekuwa unataka kuomba ruhusa, ungekaa nyumbani kwa wazazi wako huko. Kazi tu kuja kwa watu unakuja kutubania tu nafasi hapa. Maneno lukuki mwanangu. Umeona? Junior akasema isiwe shida. Kachukua simu yake huyo mdogo mdogo. Eva huko bado anazidi kurusha maneno tu. Yaani katoa maneno noma sana. Uende kwenu kwanza, muone mdada mweupe mzuri, unakuja tu kutubania tu nafasi kujaza choo tu humu ndani. Maneno mengi kinoma. Dada kukaa chini na kupiga bonge moja la sonyo. Alikuwa basi anaangalia hata kipindi wapi, basi tu ni kumkera, si ndo kumuonyesha, ndo ushauri wa dada Priska ulivyoanza. Haya, shughuli inazidi kuendelea. Eva kamkuta Junior anakula bwana mida ya mchana hivi. We Eva kaanza kumwambia umepata wapi chakula? Hafu umechukua chakula chote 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 umetumalizia wote, si ndio? Yaani wewe mwanamke unakula humu ndani hivyo wifi gani? Kasema maneno pale. Kamchamba kinoma yani Junior. Junior akaona sasa hapa maisha yamekuwa ni tatizo. Umeona? Hasa hapa kweli mimi nitakula nini? Umemaliza chakula chote. Sasa sisi wengine tule nini? Junior ikabidi aamke kuchukua chakula kwenda kupunguza maskini. Ile kuamka anataka kwenda kupunguza, Eva kabadilisha maneno. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda kupunguza ili weje? Nani yale makombo? Nani yale makombo? Kaa hapa malizia chakula, mimi sitaki kula. Umeona? Kamsema kinoma. Afu huyo kaondoka zake. Da, noma sana mwanangu. Juni kabidi tu ainame pale dining table, yuko mwenyewe kafikiria we.
Ndani atatoboa kweli? Sijui. Umeona, mwisho wa siku dada Eva kakutana na dada Priska, ndo story wanapeana pale juu ya moto wote na ushauri wote ambao dada Priska amekuwa akimpatia Eva namna gani ya kumnyoosha June. Yani Eva ndo anajisifia, yani nimemnyoosha humu ndani, kwa kweli ameelewa. Yani nimemnyoosha leo, nimemkuta amekula pale, nimemsema mpaka akili zimemkaa sawa. Hey, hasa kwa nini hukuchukua chakula eh? Si ungeondoka nacho? Amna wewe, nikiondoka nacho nani akale? Nani akale? Amepika yeye afu mimi ndo nile. Mimi wapi? Maana mimi siwezi kula chakula chake. Yani Priska hapo ndo hataki kuelewa sasa, anafurahi kinoma yani. Hey, yani wewe ndo shosi kukubali, wanagonga na cheers pale nini, maisha yanaendelea. Umeona eh? Afu nazidi sasa kumpa namna gani tena kumzidi kumnyosha. Yani Priska ndo anafurahi kinoma mule ndani. Umeona eh? Sasa utamu uko hapa. Eva siku ya usiku kalala zake nini, katulia vizuri kidogo, simu hii hapa. Kuangalia bebi yake, bebe yake imepiga simu bwana. My baby, baby analalamika huko bwana, maisha yamekuwa magumu, kafukuzwa sehemu alipokuwa anakaa. Kodi imekuwa ngumu, ikabidi atimuliwe. Eva kusikia hivyo roho ikamshika huzuni. Sasa kilichofuata kesho yake mchizi kachukua mabegi moja kwa moja mpaka kwa bebe yake nani? Eva. Pale anapokaa Eva ndo mchizi kafika hapa. Huyu jamaa anaitwa Owen, ni bwana wake Eva. Kwa hiyo maisha yalivyokuwa magumu akaamua aje hapa nyumbani. Kakaribishwa pale na mabegi yakaingizwa ndani kabisa, wanacheka tu pale. Jamaa kakaa kwenye kochi kama kwake. Ah, nimechoka sana jamani. Mara namtekenya kidogo, basi Eva ni kucheka tu. Umeona? Kumbe wakati huo wakiwa wanapiga story wanakaribishana, Patrick pamoja na June wanatoka zao chumbani wanakuja pale, ndio wanakuta watu wanacheka. Oya, kuna nini hapa? Huyu ni nani? Kaka, huyu ni boyfriend wangu anaitwa Owen. Ah, bwana Owen, karibu sana. Ah, asante asante. Wakapeana mikono pale. Na huu mzigo ni wa nani? Ah, huu mzigo boyfriend wangu sasa hivi ana shida kidogo pale sehemu anapokaa, kwa hiyo atakuwepo hapa, atakaa hapa kwa muda kidogo. Unasema? Wakaanza kucheka pale, wanajua Patrick kafurahi na yeye. Umeona, si nikwambia, hey, kakaangu mzungu hanaga issue. Yaani yuko poa kabisa. Sikia nikwambie, nikitoka nikaenda kazini, nikirudi nisimkute hapa. Umenisikia? Acheni utani. Eva kusikia hivyo akaanza kumind bwana. Umeona? Haiwezekani. Mambo gani sasa? Mbona umeleta girlfriend wako humu ndani? Kwa mimi nikieta bwana wangu, eti unakataa. Ah, mimi sitaki. Patrick huyo akaondoka zake. Umeona bwana? Alivyoondoka zake mchizi Owen sasa alivyomweu akamwambia, sikiliza Eva, mbona unakuwa hivyo wewe? Sikiliza wewe, mwanzoni lazima kaka aonekane kuwa mkali, lazima kukasirikie, lakini mambo yatakuwa taratibu taratibu taratibu. Wewe cha kufanya sasa hivi nionyeshe chumba, mimi niende nikaoge, nitulie, kaka yako akija atatukuta, atazoea tu kutuona, kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kabidi Eva na boyfriend wake Owen waende chumbani. Humu ndani patamu sana. Haya, jioni imefika hii hapa mwanangu. Eva na boyfriend wake Owen wanachapa msosi, yani Owen sasa ndo maisha anapokubali hapo. Yani anapiga msosi, anajilamba kabisa. Ai jamani, chakula kitamu. We kidogo Patrick kaingia hapo. Wewe bado uko hapa? Kwa nini hujatoka hapa? Yaani anasemeshwa hivyo, lakini Owen hajali wala nini, ndo kwanza anaendelea kuchapa msosi. Alafu anamwambia Shem, karibu, chakula ni kitamu, mboga za majani safi. Kila kitu kiko safi kabisa. Karibu tule. Yaani jamaa mind kinoma Patrick akashindwa hadi kuongea, kabidi tu aingie zake ndani. Umeona bwana? Afu mchizi akamwambia Eva, hivi kaka yako kweli hata niua huyu ndani humu huyu? Mbona asubuhi aliongea kwa sauti kidogo, asikutishika sana. Ila sasa hivi sauti yake hii, kula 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 utulie, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi ndo mdogo wake, mimi ndo najua namna gani ya kufanya, sawa. Baada ya muda Patrick akasema haiwezekani bwana, ikabidi amchukue mdogo wake watulie pale sebleni, ikabidi aanze kumwambia sasa, huyu mdogo wangu huyu jamaa huyu bwana, hapana, huyu bwana jamaa huyu hakufai kabisa, yani haiwezekani, ametoka huko alipo, hana kazi, eti amekuja kukaa kwenye nyumba ya mwanaume mwenzake, nani anafanya vitu kama hivyo? Mimi mwenyewe mwanaume. We Eva naelewa sasa, kaambia kaka, mimi hata usemeje, mimi huyu kaka mimi ndo nampenda, halafu hii amepata tu bahati mbaya, ni kwa muda tu kidogo, akikamilisha mambo yake hivi karibuni ataondoka. Mimi kwa kweli siwezi kuachana naye, haba kama ukisema mimi nimfate, nitamfuata popote anapotaka kwenda. Patrick akamwambia sawa, si umekataa eh? Wanasema hivi, asisikia la mkuu Vunjika guu. Mimi nitakuwa hapo pembeni na kuangalia jinsi unavyolia tu. Hiyo siku ikifika, wewe si unajidai mjanja? Haya, mimi ngoja nitulie. Sema Patrick anaongea kwa hasira kinoma. Eva anamwambia, wewe sikiliza, machozi mimi yakinitoka kwa sababu ya huyu kaka, nitafuta na kitambaa, nitakauka, alafu mambo yataendelea. Mimi labda nimfuate, kumwacha siwezi. Patrick akafumba zake mdomo, kachukua remote kabadilisha na kipindi kwa hasira. Hey, sasa baada ya hapo Eva ikabidi aanze kumpangia masharti June. Ili amekutana tu, Eva akamwambia, sasa afadhali kwanza nimekutana na wewe. Nataka nikwambie kitu cha haraka haraka kwa sababu sina muda wa kuongea na wewe. Si unajua eh? Sasa wewe unaelewa kabisa boyfriend wangu yuko humu ndani. Kwa hiyo nakuomba kuanzia leo uvae nguo ndefu. Hayo masuala ya kuvaa vinguo nguo fupi hapana. Masuala ya kutegana na kuibiana wanaume sitaki. Hivyo vikaptula kaptula vyako mimi sitaki. Naomba uvae nguo ndefu. Sawa? Sawa, nimekuelewa. Ah, mimi najua hujanielewa sasa hivi, ila siku ikifika ndo utanielewa. Kuna vile vibra vile unavyoweka afu na boost maziwa hivi, si ndio? Sitaki kuanzia leo. Tusije tukaibiana wanaume humu ndani tukaanza kuzinguana, sawa? Haya, mimi nimemaliza, naondoka zangu. Eva huyo kasepa zake. Du. Juni kaenda kukaa kwenye kochi pale akaanza kufikiria kinoma. Hivi wewe ungekuwa wewe kweli ungeweza humu ndani kukaa na wifi wa namna hii? Siku hiyo Patrick mwanangu katoka zake kazini, kakuta pale mchizi Owen katandika miguu yake kwenye kochi, anakoloma kinoma. Da, Patrick alimind kinoma. Kati ya vitu ambavyo Patrick hapendi ni kulala usingizi na kukoloma kabisa kwenye makochi yake, tena sebleni. Du, jamaa alimfokea. Eva njoo. Eva kuja pale akamwambia, hivi una akili na ili boyfriend wako hili? Cheki limekaa tu hapa kazi kula vyakula vyangu, linazidi tu kuwa linene, linalala tu hapa, cheki linalala ovyo ovyo, linakoloma tu hapa, linachafua maviti vyangu. Liambie likitaka kulala liende chumbani likalale. Hakuna masuala ya kulala hapa, shenzi kabisa. Jamaa huyo akaondoka zake. Owen naye akaanza kumind, ah bwana, bala zako amezidi bwana. Hivi ana akili gani huyo? Yaani kwa sababu tu ya hii hali mimi kukosa tu sehemu ya kukaa ndo ananifokea hivi. Acha ujinga bwana, na mimi nitapata tu vya kwangu. Acha hizo bwana. Ah, sikiliza baby, sikiliza. Siku nyingine ukitaka kulala unaenda kujuu kule, sawa, huwa hapendi. Ah, acha hizo bwana, mambo gani sasa haya? Eva huyo ndo kukimbia jikoni kwenda kufuatilia msosi. Humu ndani patamu. Jamaa kafika chumbani kamaindi kinoma yani, umeona? June ndo kumtuliza pale. Jamani tulia, kila kitu kitakuwa sawa tu. Lakini mimi naona mimi ndo sababu, mimi nafikiria tu niondoke. Amna, sio kuondoka, lile liboya lile ndo natakiwa liondoke lile, sio wewe. Mimi mwanaume natakiwa nilete girlfriend wangu humu. Niko sawa kabisa. Wewe ushawahi kuona wapi mwanaume linaenda kwa mwanaume mwenzake kukaa? Haiwezekani, eh? Haiwezekani. Yaani sio kwamba unatakiwa uondoke, hapana. Wewe ni mke wangu humu ndani. Yaani mtu mwingine sijui akoje. Juni kabidi tu ambembeleze boyfriend wake. Basi pole jamani, kila kitakuwa sawa. Kwanza nimekumisi. Kilichofuata ni massage kwanza za midomo. Afu baada ya massage za midomo kinachofuata waga ni asali, lazima ilambwe. Owen katulia zake pale sebuleni na kula zake movie kidogo. Juni katokea zake chumbani, kapiga sketi moja noma sana. Owen kuona hivyo, we mtoto mwenyewe rangi ya mtume. Ayayayayaya. Juni anamwangalia tu, kuda dek. Haki ya nani ni bonge ya pisi. Unacheki kuanzia hapo? Yaani haki ya nani mimi ukinikabidhi hapo. Hey, kidogo Eva anamuita Owen. Jamani kushtuka. Unaangalia nini? Mimi naangalia nini kwani? Mimi siangalii kitu. Mimi naangalia mambo yetu ya mbele itakuwaje. Si nataka nijenge. Na wewe? Wewe nani kakwambia univalie sketi ya hivyo? Unasemaje? Kwa nini umevaa sketi ya hivyo? Mchizi Owen ni bado anachunguza tu. Junior akaamka akamwambia, kwani mimi kuna shida gani? Tatizo lako huyu boyfriend wako huyu ni beberu. Owen aliposikia hivyo akaanza kumind. Nani beberu? Nani beberu? Eva naye akamzigeuzia, ni wewe hapo. Yaani na wewe una akili mbili kweli. Sasa nimefanya nini? Nimekuona kabisa unaangalia, nimekuona naangalia. Sasa umeona nini? Umeona nini? Mimi nimeangalia nini? Wewe ulikuwa unamwangalia. Mimi nilikuwa namwangalia. Mimi nilikuwa nampa onyo. Amekuja hapa, mimi nilikuwa naangalia TV. Sawa, amefika hapa akaweka nne. Na yeye kanguo kake kale kafupi fupi anataka anitege. Mimi nikaanza kumwambia taarifa ya habari umeiacha wazi. Sasa mimi nifanye nini? Nisimwambie? Ile namwambia na wewe ndo kaingia. Na wewe ndo kaniona. Mimi sio mtu wa hivyo. Hivyo unafikiria mimi nina tamaa sana. Mimi ukikaa uchi mbele yangu na kuchapa vibao. Ndio hivyo. Haya, Patrick alivyotoka zake kazini kufika chumbani kamkuta June akili haipo kabisa, nasikitika kinoma, kanuna, anataka kumpiga kisi wapi? Dada akatoa shavu. Kuna nini mama? Mbona hivi tena, tatizo nini? Yaani kila siku mimi nasingizia eti nimefanya humu mambo ndani. Kosa langu nini jamani? Kwani shida ni nini? Mimi nasingizia eti nimemtega mme wa Eva.
Patrick alivyosikia hivyo akasema, unasema? Yaya mambo ngoja, lazima sasa hivi lazima yaishe, ngoja. Kafika kule kakuta ametulia hapa ndege wawili wanaopendana. Nyie, naomba mtambue kwamba mimi nampenda sana mpenzi wangu June. Hamtafanya kitu hata kimoja ambacho kitanifanya mimi eti niachane naye. Wewe unasema amekutega tangia saa ngapi? Big boss, ni kweli amenitega huyo. Amekutega wapi? Na hata ufanyeje? Wewe mwenyewe kwanza huna kazi, utampa kitu gani June? Upo tu muda wote hapa, upo tu. Unafikia June ni mtu wa kutegatega tu ovyo ovyo. Acha hizo bana. Hapa ndege wawili walivyobakia wakaanza kupozana. Bebe usijali, yani wewe msamehe tu kakaangu. Mimi najua tu siku moja atakuja kuelewa. Ah, usijali, usijali. Ah, kawaida sana. Ah, haya mambo tushazoea. Yaani atasema mpaka iweje, lakini ni kweli alikuwa ananitega. Wewe mwenyewe si uliona? Ndio kofi kidogo kwenye nani pale. Maisha yakaendelea vizuri. Basi Eva ndo anafurahi kinoma akipigwa hivi kofi. Noma sana. Haya. Siku hii hapa Juni mwenyewe katulia vizuri, anakula zake popcorn nini huko anacheki movie. Mchizi Owen ndo huyu hapa anashuka zake kutoka chumbani anakuja pale sebleni. Akakuta mrembo yuko mwenyewe. Akasema leo sasa ngoja nimzingue. Akaangalia huku na huku hamna mtu. Akafika pale mdogo mdogo nini, ndo kuchukua popcorn na yeye anaanza kula. Dada anauliza shida nini? Mchizi hata angalie nini, afu anaangalia pembeni. Sikiliza, mimi nilikuwa nakuomba msamaha tu kwa issue ambayo ilizotokea, sawa? Ah, hamna shida. Sema wewe ni mzuri. Ah, akia bonge moja ya pisi yani. Hivi unajua kabisa umeumbwa vizuri. Ndio hivyo akaanza kumchezea chezea, anachukua popcorn anampiga zake kifuani. Muona bwana? Hey, Eva huyo hapa akakuta mchezo unataka kuendelea. We, wewe nikabadilisha maneno. Acha, nimeshakwambia uniache, mimi ni mme wa mtu. Eva naye hata hajaambiwa nini kinaendelea, kaingilia kamchapa kofi mwanangu. Pa! Owen ndo kusema ai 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 ai. Afadhali umempiga, mpige tu, maana akili zake mbovu kabisa huyo. Yaani umenipiga kabisa Eva, na nitakupiga tena mpaka akili zikukae sawa. Sema tu neno moja kuonyesha. Wewe mimi nilishakwambia uniache, tatizo unaendelea. Nimeshakwambia mimi kuomba tu msamaha ndo unaanza kunitongoza tena. Ah, utajua mwenyewe. Juni kaingia zake ndani huku mchizi anazidi kulalamika. Mimi ndo nilimwambia, mimi nilikuwa namuomba msamaha tu, samahani kwa siku iliyopita, lakini eti ameanza kunitongoza tena. Eti anasema ananitaka. Mimi namwambia mimi ni mme wa Eva. Yaani mimi sijui dada yukoje. Mimi ndo amenikuta hapa, nimechukua popcorn akaanza kunipiga nazo. Umeona? Na mimi ndo nikamwambia sio vizuri kunipiga nazo hizo popcorn, ndo nikawa namrudishia. Umeona? Chukua popcorn yako. Si ndo mbona ulikuwa unamtupia? Ehe. Sasa wakati namtupia popcorn akashika kwa kifua chake, anataka popcorn ingia hapa katikati. Mwanangu humu ndani noma sana, wawili wamekutana. Eva ndo kwanza kama anataka kupasuka hivi. Mida mida Junior akaona hapana, haya mambo yamezidi humu ndani. Kachukua zake begi, kawakuta pale wawili wamekaa pale. Huyo katimka zake. Eva ndo kurusha tu maneno, toka uende kabisa. Huyo Junior kasepa zake. Jamaa naye ndo anaongezea, afadhali uondoke na kwanza hatujakumisi wala nini. Ah, utajua mwenyewe ni mtu gani. Ndo analishana popcorn tu. Umeona mapenzi yanazidi kuendelea. Haya, muda kutoka kazini, Patrick katoka kazini, kashapata taarifa kwamba Junior ameondoka mule ndani. Eva ndo kasababisha, kafika pale na hasira kinoma. Cha kwanza ni kibanzi tu. Pa! Hivi ni mpumbavu eh? Wewe ni mjinga gani unampiga mwanamke wangu? Acha ujinga wewe. Hey, Owen akasema ai ai ai. Ah, big blaza. Sasa ndo mambo gani unampiga hivi dada yako jamani? Hata kama kweli amekosea lakini ndo unampiga hivi. Acha upumbavu na wewe, nitawapiga mtatoka humo ndani. Acha ujinga. Mjinga wewe. Jamaa kaingia zake ndani. Asa blaza tu ni mambo gani hayo? Eh? Huwezi kumpiga hivyo dada yako bwana. Pole sana I see. Hilo banzi nimelikosa kosa tu ningelishika lakini nimechelewa kufika. Pole mama, usijali. I see. Siku Eva mchizi Patrick atulia pale sebleni na chiki zake movie. Eva ndo huyo hapa katoka zake jikoni, kafika pale kamkuta brother yake, akamwambia kaka, bwana mule ndani mahitaji yameisha mule jikoni, kwa hiyo inabidi tuweke ndani vitu. Unamaanisha nini tuweke ndani hivyo vitu? Mimi yani nilikuwa namaanisha kwamba humu ndani kila kitu yani hamna, nilikuwa naomba tu hela nikafate mahitaji humu ndani. Nani mimi nikupe hela, wewe ndio kafate mahitaji, si ndio? Boyfriend wako yuko wapi? Ah, atakuwepo humu ndani. Sasa kamwambie hivi, yeye ndo akupe hela, muweke vitu humu ndani, mpike, mle kila kitu mpaka mmalize. Yes ni mwanaume. Ah, kaka mimi mbona sikuelewi? Nasema hivi, kamchukue boyfriend wako, kamwambie kwamba anahitaji hela, muweke vitu ndani. Mwende sokoni mkanunue kila kitu, muweke vitu, mpike, mle, mmalize. Sasa blaza, kweli nitamwambiaje? Mimi naona wewe unataka kunichokoza sasa. Jamaa akachukua zake funguo, huyo kasepa. Akabakia pale dada Eva anaanza kushangaa. Sasa tutakula nini? Kaka mimi nakufuata. Kamfuata nje.
Eva kaanza kuwaza, sasa ndani nitafanyaje? Mchizi Owen ndo anatoka zake ndani analalamika. Hasa ndo mambo gani haya eh? Hivi kweli mimi na njaa kabisa muda wote mpaka sasa hivi eh? Mimi mwenyewe hata sielewi. Sijui kwa nini kaka ameamua tu kutufanyia hivi yani. Lakini mimi hata sielewi sasa nifanyaje? Sasa mimi nafikiria tu ungenipa tu hela kidogo nikaenda kufuata mahitaji nikapika. Acha ujinga na wewe. Sasa ndo mambo gani haya? Kama unataka kunitukana si uniambie tu kama unataka kunitukana. Wewe niambie tu, nenda moja kwa moja kama unanitukana mimi nielewe. Wewe tu unasema hela. Wewe mwenyewe kabisa unajua mimi sina hela. Hata nitikise mwili wangu kiasi gani sina hela. Alafu unasema eti nikupe hela, nizitoe wapi sasa? Hamna, mimi sitaki. Acha hizo bwana, ndo mambo gani haya sasa? Hem, niacheni bwana mimi. Mimi natoka zangu nje. Jamaa huyo kasepa zake. Sasa ndo mambo gani wote mnanifanyia hivi? Siku ikapita. Kesho yake hii hapa mwanangu, muda wa kutoka kazini Patrick umefika. Eva kaenda kumpokea pale vizuri, jamaa kaingia zake ndani. Za hapa, ni njema kabisa. Vipi unaangalia nini? Naangalia tu movie hapa. Okay. Naomba maji bwana. Maji au juisi? Mimi naomba maji. Eva fasta kaingia jikoni, kaja kamletea maji kaka yake, anakimbia kinoma. Kampatia pale maji kaka yake, afu naye kakaa pale chini katulia. Eva akaanza kujiongelesha, kaka vipi, maji mazuri matamu? Eva anajikuna tu anacheka lakini cheko halitoki. Kaka, vipi sasa kuhusu kuweka vitu ndani mahitaji nilikwambia? Patrick kamwangalia akasema, hivyo una akili wewe? Kwa hiyo umeanza kuwa kiziwi. Nimeshakwambia sikupi hela, kamwambie mme wako akupe hela, kachukue vitu sokoni uweke ndani mle mpaka mnavyotaka. Acha kunichokoza, sawa? Kaka, mimi sijala tangia asubuhi. Sasa mimi nifanyaje? Pole jamani, pole. I say, haya toa mikono yako hapa. Toa mikono yako. Sitoi. Toa mikono yako hapa. Mimi sitoi sasa. Hivi unanielewa wewe? Jamaa kaweka maji pale, kachukua kibegi chake, briefcase, huyo katimba zake ndani. Kamwambia boyfriend wako akupe. Yes mwanaume. Kumbe unataka nife na njaa, si ndio? Nakufuata huko huko. Mimi nakufuata huko kwa chumbani. Siku hii hapa Owen akaona matusi yamezidi mule ndani, kabidi tu ajiandae. Eva kufika pale ndo anamuuliza, vipi baby, unaenda wapi? Ngoja tu niende nikatembee tembee kidogo. Kwa hiyo nataka kutoka, una kazi siku hizi? Hapana, lakini kuanzia sasa hivi naenda kutafuta kazi. Vizuri sana. Ngoja na mimi nikuandae. Safi sana, na kuombea mume wangu upate, sawa? Jamaa kaamka pale, Eva kusikia hivyo si ndo akaanza kumrekebisha, akamkumbatia kinoma mume wake mtarajiwa, kaondoka zake. Umependeza, na kuombea jamani mpenzi wangu upate kazi. Eva kashangilia, sema hii jamani afadhali. Anacheka tu mwenyewe mule ndani. Haya, hii hapa siku bana, kuna mama mmoja anaitwa Flora. Flora ndio huyu hapa mama huyu hapa. Lexus yake imezingua mwanangu, mzigo hauwaki. Kawasha imezingua pale. Sasa anaangalia haoni hata awashie wapi au nini tatizo. Si unajua wanawake na magari bwana. Hola hola. Ndio ikabidi achukue simu aanze kupigia labda mafundi wa karibu waje wamsaidie. Wakati huo huo mchizi Owen kumbe na alikuwa mitaa ile ile mwanangu, ametoka kutembea tembea na tafuta zake kazi, umeona Si ndo kamkuta pale mshangazi nini anahangaika mama wa watu. Mama sasa hizi shikamoo, vipi kuna tatizo gani? Yani bwana mimi nashindwa kuelewa, gari tu imeshindwa kuwaka. Nimejaribu kumpigia fundi lakini hapokei. Pole sana. Vipi nikusaidie? Haina shida. Hajawahi kuwa fundi na hajui kitu chochote. Sema kaanza tu kushikashika mule ndani, kaangalia mavitu vitu, kama anabahatisha kazunguka pale, kachukua kajiwe pembeni kalikuwa kametulia. Si ndo akaanza kugonga kwenye betri, si anaonaga mafundi anagonga, naye kagonga, kagonga we. Kaambia sasa sikiliza mama, hebu ingia humo ndani uwashe gari tuone. Bwana we, ukisikia ngumi imepigwa kwenye mshono ndo hapa. Gari kawaka. Alalalalala. Mshangazi kacheka kinoma, jamani asante. Mimi naitwa Flora. Mimi naitwa Owen. I see. Kwa hiyo ni fundi magari? Hamna, mimi sio fundi magari. Basi tu kuna kitu kimeniambia hapa kuna shida. Sema natakiwa ubadilishe betri hapa. Jamaa ikabidi ampatie na ushauri wa kifundi kabisa. Haina shida. Kwa unafanya kazi gani sasa? Mimi kwa kweli sina kazi yoyote. Ila tu sasa hivi ndo nazunguka zunguka nipate hata ajira, nipate hata kazi. Emsubiria kidogo. Muona Sugar mama ikaingia mule ndani, kurudi karudi na mkwanja, karudi na business card bana, kamkabidhi nani? Mchizi Owen. Owen kavunga na kataa nini? Wewe mtu mwenyewe ana shida na Hela akachukua, afu kampatia na business card, akamwambia sikiliza, muda wowote nipigie, huwezi jua naweza nikakupatia hata ajira, sawa? Ah, haina shida, nashukuru sana, lakini usingenipa hela. Ah, chukua tu, usijali, kila kitu kitakuwa sawa, sawa eh? Sema sasa inabidi uwashe gari we betri inajichaji, si unajua? Ah, kweli kweli, asante. Mshangazi Flora kuingia ndani kuwasha gari, mzigo kakubali. Asante Owen. Owen huyo kasepa zake. Hapo ni ngumi imetua kwenye mshono, noma sana siku hii. Yaani leo atamtambua humo ndani. Eva ndo kutoka kule chumbani mdogo mdogo kama ananyata vile, kaja sura imemshuka pale. Kaka, naomba tu nisamee kwa kumpiga kofi wifi. Sasa mimi unaniomba msamaha, kamwombe June. Sawa, nafahamu, lakini kweli nimemkosea, lakini unisamee, ndo maana nimekuja hapa, nimekuja kuomba msamaha. Mimi na wewe tunajua wewe sio mpole hivi, wewe ni likorofi sana. Najua tu hapa kuna kitu tu unataka kukisema. Kaka, mimi sijala na siku mbili sasa hivi. Kwa nini? Hamna chakula. Wewe hauna mwanaume? Kaka, tafadhali naomba nisamee. Siku pekee ambapo nitaweka vitu mule jikoni ni ile siku ambapo Owen atatoka humu ndani. Kama sio hivyo, tutabakia tu tunaitana humu ndani majina humu. Umenielewa? Eva likamshuka bwana. Noma sana. Bro kagoma kuweka vitu ndani. Eva kabidi tu arudi chumbani kwake mdogo mdogo, hamna namna, huku anamwangalia brother yake. Imefika ngoma 6 usiku mwanangu, umeona eh? Eva anawaza, sasa huyu jamaa yuko wapi? Mbona mpaka sasa hivi hajarudi? Jamaa ndo muda wake wa kurudi sasa. Kufika pale, Eva kaanza kumind, wewe unarudi sasa hivi kweli unatafuta kazi? Sasa si nilikuwa nimeenda kutafuta kazi. Kwa mimi nisiende kutafuta kazi? Hivi kazi gani jamani watu wanatafuta usiku? Hivi na nyinyi mna akili gani? Nikikaa mnanisema, nikienda kutafuta kazi mnanisema. Mimi nimeenda kutafuta kazi ya ulinzi. Ndio maana mpaka sasa hivi ni sijarudi. Sasa mimi nifanyaje? Hivi kweli umetafuta kazi ya ulinzi mpaka sasa hivi? Wewe utajua mwenyewe bana. Mimi nimetoka kutafuta kazi. Mchizi kabidi avue viatu na yeye apumzike. Haya, siku mbili zikapita, Flora yuko zake nyumbani pale katulia vizuri. Mara kidogo kapigiwa simu, kuweka sikioni, mchizi Owen. Ah, shikamoo mama. Ah, wewe ni nani? Ah, ni mimi yule kijana niliyekusaidia kutengeneza gari. We. Ah, Owen. Ah, jamani habari? Vipi, unataka kuja? Nataka nije. Ah, lakini sipo kazini, niko nyumbani. Unataka kuja nyumbani? Haya, ngoja nikutumie anwani uje. Sema mama Flora anaweka sura fulani hivi kama Owen atatoboa kweli hapa. Haya, ngoja tuone. Katumiwa address pale, chap. Oya mwanangu, kwenye swala la kuwa michongo, Owen hajambo mwanangu, huyo hapa tayari yuko kwa shangazi Flora pale. Umeona eh? Karibu karibu, karibishwa pale, kiti hiki hapo, kaa pale chini. I say madam, jamani humu ndani ni pazuri. I say yani ni pazuri, ni pazuri kama ulivyo. Asante. Kwa hiyo vipi, unaendeleaje? Ah, mimi naendelea vizuri, lakini ndo hivyo maisha yanakuwa changamoto, lakini tunaendelea nayo. Kwa hiyo sasa wewe umesoma mpaka wapi? Ah, mimi nimesoma mpaka chuoni, nimesoma mpaka diploma. Ah, hongera sana. Kumbe unafaa kuajiriwa, safi sana. Ah, lakini sasa sikiliza, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Acha kuniita mama, sawa eh? Ehe, niite tu Flora. Vipi umekula? Ah, sijala. Yaani sijala na siku mbili sijala, nina njaa kwa kweli. Ai ai ai. Nina njaa. Mimi bora niseme tu ukweli kwa kweli, ila nina njaa. Na njaa mama, na njaa Flora. Ah, sasa ngoja mimi nataka nikakupikie, sawa eh? Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Yaani mimi nimetokea kweli kukuelewa. Mimi sijajua kama na wewe unanielewa. Ah, mimi ndio. Ah, mimi pia ninakuelewa sana. Yaani una roho nzuri, mzuri, kwako pazuri. Asante. Yani I say, madam, yani kwa kweli una ngozi laini kweli. Ah, ngoja nikakuletea chakula, sawa eh? Shangazi Flora ndo anamtega. Owen nikasema jamani jamani, ili zali. Sasa baada ya kurudi nyumbani usiku imefika. Jamaa hajalala, usingizi haupiti, akaanza kuwaza pale, kwani Flora ana hela afa ametaka niende nikakae kwake, mimi nikikaa humu ndani wananitukana, oh sina kazi, oh sina hela, huyu naye chikilivyolala, huyu ananipa nini eh? Hivi kweli nikiendelea kukaa hapa nitatoboa kweli? Hamna, haya maisha biashara haya, mimi inabidi nifanye maamuzi faster, nitachelewa. Umeona eh? Kilichofuata we Owen Maisha ameanza na mshangazi na sugar mami Flora. Hawa hapa wako bichi pale wanaenjoy tu, maisha yashaanza kunyooka. Wanaelekezana, unaona pale mimi kwa kweli ni pale napapenda sana. Kumbe siku hiyo hiyo na hiyo sehemu bana, ndio Eva pamoja na rafiki yake Priska wanakuja pale, umeona wanapendaga kuja kuenjoy maeneo haya. Kufika pale Priska ndo anamwambia Eva, wewe yule sio Owen yule? Eva ndo kufika pale anamcheki Owen huyu hapa. Yani Owen akasema sasa ndo mambo gani haya? Sasa ndo mambo gani? Kamshika mkono mshangazi wake. Vipi unaweza kuendesha? Naweza kuendesha. Katoka pale kama hamjui yani. Umeona haongei kitu, niachie bwana. Niachie, niachie. Kaingia zake kwenye gari, dada Flora kaingia kwenye gari, kawasha ndinga, huyo kaondoka. Dada Eva analia tu pale. Nenda kujua, nenda kujua. Wewe usijue maisha yenyewe mafupi hayo. Eva alivyorudi nyumbani mwanangu, chumba kikaliki, chumba ni cha moto yani. Umeona Anawaza jamani, sasa nifanyaje? Kidogo Owen naye ndo kafika pale. Kwa yule ndo nani? Yule ndo nani? Acha ujinga mimi. Mimi sitaki masuala ya kudharauliwa. Sasa ndo mambo gani pale unaanza lau? Unaanza kutengeneza drama. Ndo mambo gani? Yule ni nani nakuuliza? Yule ni shangazi yangu. Shangazi yako? Shangazi yangu. Kwa hiyo shangazi yako mnaitana baby. Kwa hiyo mimi sio baby. Mimi sio baby. Sasa mtu shangazi yake, mimi si mtoto wake. Eva kaanza kulalamika pale kwamba anachitiwa. Kwa sasa hivi kwa yule ni sugar mami wangu. Kwa sasa hivi mmeanza kuchukua watu wazima. Ndio haya sasa Kwa yule sasa ndio nimekuja kugundua kwamba mashuga mami ni watamu. Nimeamua kuchukua mashuga mami sasa. Kwa wewe amua unachotaka. Eva kusikia vile kasema, kwa baada ya kila kitu nilichoamua kufanyia wewe ndio umeamua kunifanyia hiki, si ndio? Ndio. Humu ndani mmekuwa mnanitukana, nikifanya tu kitu kidogo mnanitukana. Kaka yako ananitukana. Kila kitu Owen, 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 Owen. Yani kuanzia leo mimi nimechoka, nimechoka kabisa. Nitachukua vitu vyangu naondoka zangu. Si wewe unanisema mimi na sugar mami, ngoja niende kwa sugar mami langu sasa. Njoo nifanyie massage, nitafanya kila kitu. Kuliko hii dharau ambayo mnanionyesha humu ndani. Sugar mami oye, wewe ni wewe, niite tu, lakini mimi naondoka. Sugar mami Flora yuko zake ndani pale, kashangaa hodi inagongwa. Owen mwanangu kashafika pale, ndo anagonga hodi. Kwenda kufungua, hawa hapa. Vipi? Nimefika. Haya, karibu, karibu. Kakaribishwa mpaka ndani nini, kaingiza na begi lake ndani. Maisha yakaanza. Tatizo bwana, ukiona sugar mami lenye hela utageuka kuwa house boy mwanangu. Umeona? Sasa hiyo asubuhi mwanangu, kesho yake tu sugar mami kapiga zake mbonji, mchizi kaamka asubuhi saa 12 kwenda kumpikia. Yeye anasema haya ni mapenzi. Umeona, anamletea bed breakfast eti. Kafika pale ndo kamwamsha. Baby, nimekutengenezea mkate, nimekutengenezea mayai. Mwamka ule mama. Asante sana Owen, yani wewe ni kijana mzuri sana. Piga kabisa msosi hapo, nimepika mwenyewe. Yani nitakufurahisha wewe, nitakupa pesa mpaka utachanganyikiwa. Wewe ndio umepika? Nimepika mimi kwa ajili yako. Haya, ngoja nikae hapa wakati unakula. Noma sana. Eva ulifikia anatania huyo moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mshangazi. Kafika pale kagonga hodi. Owen kutoka anashangaa, "Hey, we vipi tena? Unafanya nini hapa?" Owen, mimi nimekuja kuomba msamaha. Please naomba tuongee kidogo. Hasa hata kama msamaha, usingenisubiria, ungeniambia, ungenipigia simu nikaja nyumbani kwenu, ukaja kuniombea msamaha kule. Sasa Owen, mimi nimekupigia simu upokee, mimi nifanyaje? Mimi nimekuja kuomba msamaha. Mwacha, tulia wewe. Haya, sikiliza, twende huku. Mimi nataka tuombee hapa hapa msamaha. Sikiliza wewe, sikiliza, twende utaniomba msamaha siku nyingine. Nenda, nenda, nenda kwanza, nenda. Eva amini kama pale amefukuzwa mwanangu, akaondoka. Noma sana. Kumbe wakati ameondoka, dada Flora katoka zake ndani, jamaa kajifanya anaimba go shorty it's your birthday. Kwa nyumbani bwana, mapenzi yamerudi. Patrick pamoja na June wamekaa pale wanaenjoy, wamesharudiana, wanacheza na mapenzi tena. Noma sana. Wanashangaa hodi nagongwa, kwenda kufungua pale, Eva ndo katoka kunyooshwa bwana. Kafika pale kamkuta June pamoja na Patrick. Kafika pale roho imemshuka, yani kanyoshwa mpole, kaka shikamo, akaanza kulia. Mara huyo kaingia zake chumbani. Wanashangaa tu, huyu vipi? Ana tatizo gani? Huyo mwachana naye tu huyo, atakuwa vizuri. Mapenzi yameshamnyosha, wawe kabidi tu wakae waendelee kuangalia movie. Jamani, movie nzuri. Nyumbani kwa Flora na Owen wametoka shopping kufanya Mahitaji hapa na pale. Jamaa kanunuliwa nguo kashangilia kinoma. Sasa chukua hivi vitu kavipeleke ndani, sawa? Afu kishamaliza chukua mafuta uje unifanyie masaji, sawa? Wamechoka kinoma. Sasa mchizi anafanyaje sasa? Kapeleka vitu ndani aje amfanyie masaji mama wa watu hapa. Noma sana. Mama ndo kujinyoosha tu. Si nilikwambia ukiona sugar mami bwana, wewe ndo unakuwa usiboi. Kweli mchizi alifanya masaji bana. Usiku hapa sasa umefika, sugar mami anachapa kazi pa. Kumbe mchizi bana huwa halali, analala kwenye chumba chake. Kafika pale kakuta sugar mami anachapa zake kazi. Jamaa mpole kinoma. Sugar mami ameuliza, vipi wewe, shida nini? Yaani na nguo nataka nibadilishe. Kwa unahitaji shilingi ngapi? Nahitaji kama naira 500,000 hivi. Sawa, haina shida, nitakutumia. Sawa. Hivyo tu kashangilia kinoma, karudi zake chumbani. Umeona bwana? Noma sana. Ndio uzuri tena wa sugar mami hapa. Hawahangaiki kutoa mkwanja. Umeona eh? Huko nyumbani sasa Eva amenyooka. Umeona eh? Kamkuta Juni katulia pale. Kaja kwa upole kinoma. June, wifi, naomba samani tuongee kidogo. Haina shida, kaa chini tuongee wifi yangu, kaa chini. Kwa upole kinoma, maisha yameshamnyoosha hapa. Ikabidi amwombe Juni msamaha bwana. Naomba unisamehe sana kwa kila kitu ambacho nilikuwa nakufanyia. Usijali wifi yangu. Umesikia? Usijali, usijali wifi yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nimekuelewa. Nilikuwa naogopa kakangu asipotee. Usijali, usijali. Mimi nishakusamehe. Yaani kila kitu kiko sawa. Uzuri Owen ameshaondoka, yule hakufai. Utapata mwanaume mzuri ambaye anakupenda, mwenye heshima zake, mwenye pesa zake. Sawa wifi yangu? Tulia, tulia kabisa, sawa? Mimi nishakusamehe. Mapenzi na wifi yake yamerudi, upendo kama kawa umerudi bana. Junior anaga roho mbaya nini, kamsamehe nini, maisha yaendelee kabisa. Sasa siku hii hapa Eva yuko na rafiki yake Priska, best friend yake, umeona? Sema Eva anafurahi kinoma yani. Hey, Priska anamuuliza wewe shida nini? Mbona leo furaha nyingi? Eva akamwambia yani huwezi amini, tumepatana na wifi yangu, yani wifi yangu kumbe ana roho nzuri jamani, sijai kuelewa. Priska kusikia vile akaanza kumind, akamwambia kumbe wewe ni mnafiki sana wewe. Kwa muda wote tumekaa hapa, wewe ujuage kama mimi namtaka kakako eh? Mimi nampendaga kakako. Eva kusikia vile sema kumbe mjinga eh? Kwa ushauri mbaya wote uko unanipatia eti kumnanga wifi yangu, kumbe unamtaka kakaangu. Hivyo ulifikiria kabisa mimi naweza kuruhusu kakaangu amchukue mtu mwenye roho mbaya kama wewe? Kwanza mimi naomba utoke humo ndani. Priska akasema tefu nilikuwa nataka niondoke humo ndani. Muone Priska huyo kachukua kibegi chake kasepa zake nje. Du, noma sana. Kumbe tuwe makini kwenye ushauri bwana. Haya, siku hii hapa asubuhi kabisa, umeona bwana mchizi Owen akiwa amejigaragaza kabisa, ni ajitambui, usingizi umekolea kidogo. Mshangazi Flora kaja pale, we sugar mami kamshtua kamkurupua kinoma, we vipi? Hey, amka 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 amka. Anampa taarifa kwamba mme wake anakuja na watoto wanne wa kwake. We Owen akasema nini? Watoto wanne? Wewe kuniambia kama umeolewa jamani, mbona uonekani kama umeolewa? We sijaolewa. Acha kuangalia kitabu kwa nje wewe. Mimi na watoto wanne, mmoja na miaka 32. Miaka 32? Ndio. Haya, amka fasta fasta, toka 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 humu ndani. Sasa jamani, nianzie wapi? Owen mwanangu kafukuzwa mule ndani, atafanyaje sasa? Huyo yuko mtaani. Yuko pale na begi lake na pajama zake, hata kubadilisha nguo hamna, analaumu tu. Sasa ndo mambo gani hapa? Wafyatua matofali ndo wanamcheki tu pale. Wanamshangaa tu, huyu mwamba vipi? Umeona bwana? Jamaa kajifikiria akasema sasa hapa la kufanya nirudi tu kwa Eva. Eva ananipenda sana, najua atanipokea. Umeona kweli mwanangu Owen moja kwa moja mpaka kwa kina Eva kule nyumbani kwa kakake Eva. Kafika pale kagonga zake hodi, Eva kaja kufungua mlango. Mambo, una shida gani? Ni mimi bebi wako. Una tatizo gani? Eva, mimi sikiliza, nimekuja kuomba msamaha. Jamaa kaomba msamaha kinoma. Eva kagoma. Kaambia mimi sitaki. Wewe ulisema unaondoka, ondoka. Yaani Eva amezingua kinoma, kakataa kabisa. Alijua tu atachukuliwa fasta fasta. Eva kazingua siku hiyo. Umeona eh? Mimi sikutaki tena. Eva kwa hasira kafunga zake na mlango pa kaingia zake ndani. Du, jamaa akaanza kuwaza pale. Mzigo ukiwa unaelekea mwishoni mwanangu, Eva yuko na kakake, yuko na wifi yake June. Wamekaa pale wanapiga msosi, umeona eh? Wanachapa msosi vizuri kinoma. Jamaa ndo kamwambia, sikiliza mama. Mimi nafikiri sasa huu ndio wakati wenyewe. Wakati gani? Jamaa akatoa pete nini? Akamwambia sasa June, mimi nataka uwe mke wangu, unasemaje? We Eva kusikia vile kaanza kushangaa, hii jamani, ndo kwanza kuchukua simu na kuanza kuwarekodi pale. Mchizi kamvalisha pete June, June kafurahi kinoma. Wewe mwanangu, hii mizigo waga inaisha na masaji za midomo. Wakakumbatiana pale, afu mzigo mwisho kabisa. Link ya huu mzigo utapata chini hapo kwenye description box, afu utaenda kuucheki uone maisha yalikuwaje. Mzigo mtamu kinoma. Bwana, hii ni 4 FLiX, mpaka wakati mwingine, chao chao.